Mara baada ya kumalizika kwa mchezo uliokutanisha Young Africans wakiwa ugenini dhidi ya Geita Gold na Young Africans kupata alama tatu muhimu ndani ya Mwanza na kurejea nazo Dar es Salaam, tuko na mwalimu Yanga.
Sisi katika msimu huu tumesema hatufungwi ngao ya jamii ndani, sisi tushashindikana.
Mwalimu, umesema msimu huu
Msimu huu hatufungwi ngao ya jamii, hatufungwi ligi kuu, hatufungwi FA. Ngao ya jamii tushachukua, bado FA, bado ligi kuu. Tunaweka unbeaten mechi 100 bila kufungwa. Na mimi nimekwambia penalti ya leo umeona hujaiona? Penalti halali kabisa, clear penalti, goli clear na pointi tatu tumechukua. Simba hajiandae atuhesabia pointi.
Na ndani ya Young Africans inaonekana ile penalti kama ilikuwa namna gani vipi hivi? Wewe binafsi mchezo umeutazamaje?
Kwanza nataka ufahamu, wote tumeona. Sisi tuna macho na wewe una macho. Penalti ni clear kabisa, ni penalti ni clear, goli ni clear na refa mwanake refa akasisha vizuri. Yaani ndio matokeo na ndio Geita. Geita simpiagi nyingi, ni moja moja tu. Kimoja tu kama cha nguruwe, watoto 100.
Moja moja. Moja moja.
Moja watoto 100 kama nguruwe.
Yes, lakini ikibidi umreti refari umpe maksi 10 chini ya 10 unatoa maksi ngapi?
Refa kachukua zote 10 chini ya 10. Yaani zote 10 chini ya 10. Yaani kama mtihani kafaulu. Zablon ana dhambi.
Kwa pale mia mia.
Mia mia. Yule refari ni mzoefu, ana beji ya FIFA. Hajaenda bahati mbaya pale. Wengine wote wamefungiwa lakini hawajafungiwa. Kwa hiyo maana yake refari amesisha vizuri, mechi imecheza vizuri na yule ndio Bernard Morrison. Mechi 4, goli 2, assist 1. Ndio yule Bernard Morrison, wakili msomi.
Hivi kwa namna ambavyo tumeutazama mchezo, ile ndani nje.
Ndani. Ndani ya sita.
Pale hata kama ni wewe unafunika pale.
Mimi mapema kabisa nafanya hivi, yani na kifimbo changu. Ndani ya sita. Wewe ndani ya sita mtu unashika. Ndani ya sita unashika. Tena refari yule ana huruma. Iye na kadi, yani njano kadi, penalti.
Na lakini tukiuzungumza ukweli, mwalimu, tuuzungumze ukweli. Leo Young Africans kwa namna ambavyo umezitazama dakika 90 dhidi ya Geita Gold ni kama mlishikwa hivi. Maana muda mwingi tunaona mpira unabutuliwa, hatujaona ile boli likitembea kama ilivyo kwa kawaida yenu.
Kwanza nataka ufahamu uwanja CCM Kirumba huko smooth kama uwanja wa Taifa. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili sema hatujacheza mpira, sisi tumemiliki mpira kuliko wao. Yaani kama kipindi cha kwanza kama sisi tungesema tumalize game ile ukihuruma kibinadamu, jamaa kwa pigwa goli 4. Ya Faisal ile mwamba.
Ipo kipindi cha kwanza.
Ile Faisal umeona ile ya mwamba ile? Umeona ile Makambo alikosa ile? Umeipata? Umeona ile Farid Mussa ambaye alipiga? Goli 4 kwa namaliza kipindi cha kwanza. Lakini kwa sababu wao ni ndugu zetu na ligi kuu. Unajua ukishapiga nyingi watu watafanyaje? Wataanza kutuogopa. Sisi kimoja tu. Yaani kama unaona Geita tumemwonea, ingiza timu yako. Yaani wewe Simba kama unaona Geita tumemwonea, ingiza timu yako.
Sasa ongea na wenye timu yao sasa.
Ndio namwambia hivi, wewe Simba kama Geita unaona tumemwonea, ingiza timu yako. Wewe usipopiga ngao jamii sio huyu. Huyu sikashangilia sare.
Sasa
Hii ndio Yanga mzee baba ya pia TBS Yanga peponi.
kama wanasema ile ilikuwa nje
Nani anasema nje? Kamuulize Akagere kwa nje ndani.
ya Kagere.
Na yo ndani.
Bwana mwalimu Yanga hiyo mara baada ya kumalizika mchezo akiwa anatamba namna hiyo.
Sasa ndugu yangu, mablangeti mnatetea lini? Wewe rafiki yako engineer, wewe rafiki yako Pochinene, DJ Kubu kutoka Marekani rafiki yako, si ndio?
Ndio. Ndio.
Simwambie mablangeti atutetea lini na majaketi.
Hayo mablangeti kwa ajili ya nini?
Baridi, baridi, angalia wingu kule juu, baridi. Tuko kileleni.
Wananchi wanatamba hivyo hapo
Hakuna mbambamba.
tuambie raha za kileleni.
Wewe kuna kitu kama kufika kileleni? Sisi tuko juu ya kilima. Baridi ile kule tunahisi kutetemeka hivi. Ndugu yangu Pochinene, mlete hayo mablangeti bwana. Lete hayo majaketi, baridi mpaka utumbo.
Mwalimu anakwambia hakuna kitu raha kama kufika kileleni. Sasa hivi mpo kileleni, hamfikirii na hamna mpango kuteremka hapo.
Sisi hatuteremki, nishasema. Tukiongoza ligi msimu uliopita nimesema Simba akiongoza hata kwa sekunde hii ni nyongo wa salani, si ndio? Sasa hivi nimesema tumeshaka kileleni, tunaongoza ligi. Simba akichukua ubingwa nipelekwe pale gereza Ukonga nikae miezi mitatu bure. Kuda dada. Wewe bure. Yaani kazi yangu tu ni kufanya kazi na kula pale gereza Ukonga.
Hivi
Haiwezekani kwa Simba hii mzee baba beki Otala, beki Onyango wawe mabingwa. Umeelewa? Wanaseka nani? Seka John Bocco ana miaka 50. Una mchezaji gani mzee baba? Unainonga na tani 50. Ndio maana juzi anapigwa na Azamu.
mwalimu, hiki kiburi unatoa wapi?
Kamnyima. Najua kamnyima mkubwa kaenda kumpa mdogo, hawa wajinga sana. Kwanza mimi na wakili msomi Bernard Morrison, winga Teleza. Pembeni na winga machachari, anakimbia kama upepo, anachisha kama njaa, Ferrari, Tuisila Kisinda. Mimi na Aziz Ki Messi yule anaitwa Ferrari.
Unamuita Ferrari?
Nina Messi mweusi Aziz Ki, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu.
Ndio.
Umeelewa? Mimi na Faisal Toto, waziri mkuu wa Zanzibar, naye kati. Na yani kilibanga la classroom anafundisha mwenyewe.
Pembeni na Shabani Juma anamwaga maji kama ndege ya Dawasco.
Dawasco siku hizi Dawasco anasumbua sana sasa hivi.
Namba Dawasco najua juu.
Ina maana Bangala nani Shaban Juma na tatua tatizo.
Viwili hiyo ndo shida yake. Namba 3 na transformer anakata umeme muda wote. Kibwana Shomari, kiboko mabisho, namba 3. Namba 1 na kipa mzee Baba Diala, anadaka mpaka upepo na njaa na matatizo. Yote anadaka. Mimi kikosi hiyo brother nani?
Mkongomani hatujamsikia Mkongomani Kalala
Aitwi Kalala, anaitwa Pele Fiston Kayala Maile Sniper. Pele wa bongo wa nchi.
Sniper.
Sniper mwindaji ndo yule. Anakutungua. Kamuulize Manula, kamuulize Kakolanya. Ndo yule. Kamuulize Inonga ndo yule. Kwa maana yake sisi tumejiandaa. Sasa hivi tunajiandaa na kombe kubwa la shirikisho. Kombe kubwa barani Afrika liko moja, shirikisho, alafu tunafuata klabu bingwa, tunajiandaa nalo hilo.